Yeah, maandalizi yanaendelea na vijana wako kambini hivi sasa chini ya ulinzi mkali kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye utulivu wa hali ya juu sana na timu inakuwa kwenye ule utimamu wake ambao sisi tunautaka. Tarehe 19 tuna mechi muhimu sana kwa mustakabali wetu Simba Sports Club, lakini tuna mechi ngumu kweli kweli Simba Sports Club, kwa sababu unacheza na mpinzani aliyekuwa bora, lakini kama haitoshi mpinzani ambaye ametufunga mara tatu. Kwa hiyo kwake yeye anapata ile confidence kwamba okay, ndi yule yule ambaye nimeshamfunga mara tatu. Kwa hizo ni faida alizokuwa nazo mpinzani wetu, na kwa kutambua hilo, sisi Simba Sports Club tumeamua kufanya maandalizi bab kubwa, maandalizi madhubuti, maandalizi kabambe kama tunakwenda kucheza World Cup, kwa sababu tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Haitakuwa rahisi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini namna ambavyo tunajiandaa, namna ambavyo tunakitengeneza kikosi chetu, tunawatengeneza kisaikolojia na kimorali vijana wetu waende wakapambane siku hiyo, ni namna ambayo inatupa matumaini ya kwamba tutaweza kufanya balaa kubwa tarehe 19. Maandalizi yameshaanza kwa muda mrefu katika maeneo yote. Kiufundi mtaalam Fadlu anafanya mipango yake ya kitaalamu kuhakikisha kwamba anatengeneza timu itakayoenda kumpa matokeo siku hiyo. Lakini vile vile kiutawala maandalizi yanafanyika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa katika hali na morali nzuri, twende tukafanya vizuri siku hiyo. Kikubwa tunachoambia ni kwamba hii ni mechi muhimu, lakini ni mechi ya kawaida kama zilizo mechi nyingine. Kwa hiyo tuichukulie kwa umuhimu wake, lakini isitupe pressure kubwa, na vijana wanaonekana kuelewa kile ambacho tunawaambia. Yote kwa yote ni kwamba sisi tuko tayari kwa mchezo huu, hata ikiwezekana kesho baada ya mechi ya Stars kuisha, wachezaji wa timu ya taifa wa Tanzania Shabalala, Kibu wanabadilisha jezi, wanavaa za Simba Sports, na wale wengine wanatoka Bunju. Sisi tuko tayari kukidimua hata Tuko tayari baba,
Hata akina Kamara hajarudi.
Bila hata Kamara.
tuko tayari baba.
Leo Semaji umesema zimebaki siku 6 za kuwashtua.
Simba tuko tayari. Listen my words.
Okay.
Simba tuko tayari.
Tuambie.
Hiyo ndo naweza mwacheni atufungie.
Tunaendelea. Kwa hiyo nyi hata mkiambua baada ya mechi tu ya Taifa Stars kipigwe pale.
Taifa Stars saa 10, saa 1.
Saa 1 sisi tuanze. Kusema kweli tuko tayari.
Kama mnautaka mchezo semaji.
Yes, tunautaka kwa sababu tunahitaji kupata matokeo kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni tunahitaji alama tatu, na sababu ya pili ni kurejesha heshima ya timu yetu. Unajua, unapofungwa na mpinzani wako mkubwa katika nchi, mara nyingi zaidi inaondoa ile heshima na unakosa kutamba wakati mwingine. Sasa lazima turejeshe hiyo hali ndani ya kikosi chetu. Tushinde ili tupate alama tatu, lakini turejeshe, kwa sababu unajua shabiki wa Simba hawezi kumtambia shabiki wa Azam, hawezi kumtambia shabiki wa KMC, hawezi kumringia shabiki wa Ken Gold. Shabiki wa Simba anaweza kumringia shabiki wa Azam, shabiki wa nyuma mwiko. Shabiki wa Simba anaweza akamtambia shabiki wa nyuma mwiko, kwa sababu ndio ambao tunalingana nao. Sasa ili uweze kupata hiyo confidence ni lazima tupate ushindi tarehe 19. Kitu nachopenda kuwaambia wana Simba ya kwamba timu yao tumeiandaa vizuri na wao waendelee na maandalizi ya timu yao, kama ambavyo nilisema kwenye speech yangu juzi Mongo la Ndege ya kwamba hii ni mechi yetu sote wana Simba. Okwi, umesikia? Hii ni mechi yetu sote wana Simba. Kila mtu ashiriki katika kuandaa timu kupata ushindi. Kila mtu apige goti lake anavyoweza kumwelekea Mungu wake kuiombea Simba ipate ushindi. Na maandalizi yaliyofanyika ni makubwa sana. Tunaamini na tuna imani kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Wanasimba waje Benjamin Mkapa. That's very important notice. Wanasimba waje Benjamin Mkapa na wasije na wasiwasi, waje na confidence kilo 800.
Watambe kabla ya mechi.
Yes, waje wamejiamini, waje na uhakika
Wanasema unavyoongea hivyo, Ali anasema anachukua clip anawapelekea wachezaji, anawaambia angalieni.
Kwa sababu maandalizi tuliyofanya, na of course tuna timu nzuri sana. Ilikuwa inakosa vitu vidogo tu vya kuzoeana wenyewe kwa wenyewe. Hasa kwa muda waliokaa siku chache hizi, kuna element ya kuzoeana imeshaanza kuonekana, hiyo inatupa confidence. Kwa hiyo wana Simba waje kifua mbele siku hiyo, tuna uhakika wa kumfanyia mtu ubaya ubwela mapema tu.
Semaji walisema kikosi chenu hakiwashtui. Umeposti kwenye peji yako na kusema zimebaki siku kadhaa kuwashtua watu na watashtuka vibaya
Zimebaki siku 6 mpaka interview na kwenda hewani, itakuwa zimebaki siku 5. Yes, ili kuwashtua na watashtuka.
kabisa.
Mmepanga kuwashtua.
Hofu yangu ni kwamba wenye pressure, wenye vidonda vya tumbo, tutawashtua wapitilize moja kwa moja.
Kwa hiyo unashauri ambulance ziwe nyingi
Hii Simba sio ya kawaida ndugu zanguni.
Unashauri uangalizi we mkubwa.
Umeshawahi kuona mtu akiwa anabustiliwa hivi na mashine kama anataka kukata roho?
kushtua moyo
Ndicho ambacho Simba Sports Club
au kama anaanguka kifafa
ndicho ambacho Simba Sports Club tunakwenda kufanya tarehe 19. Tunawaboost. Au ushamwona mtu amezama kwenye maji, amekunywa maji mengi, wakati wanamkamua.
kwenye ameshakunywa maji, namna ya kupushi maji yatoke.
Kwa mnaenda kuwakamua?
Ndio Simba Sports Club tarehe 19 inshallah tunakwenda kumkamua mtu.
Semaji mnafanya hivyo?
Kwa hiyo wana Simba waje Benjamin Mkapa. Muhimu kwao ni kununua tiketi tarehe 19, watafurahi. Unyonge sasa basi.
Semaji, kuna kauli inayozungumzwa kwamba kwenye dabi timu inakuwa vizuri ina asilimia kubwa ya kupoteza dabi. Haya maneno kwako yanasadiki?
Hizo ni imani zimejengeka hivyo. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu timu iliyokuwa vizuri inaingia kwa kujiamini. Ndio maana mara nyingi wanakuta wanapoteza mchezo. Ingekuwa timu iliyokuwa vizuri ikiingia inaingia kwa discipline, basi timu iliyokuwa vizuri ingeweza kushinda. Hii timu nyingine inashinda ambayo iko hohe hahe kwa sababu wanaingia kwa discipline. Nitakukumbusha mechi moja, Simba tulitoka 3-3 na nyuma mwiko. Simba tulikuwa tuko dhofli hali sana, tulikuwa ndo tunajikongoja, yani hatuko sawa sawa sana, tunajitafuta, umeona bana. Lakini nyuma mwiko alikuwa wako sawa sawa vibaya mno.
Malizia tu
Bado kidogo niko bado
Malizia tu, bado kidogo tu ungemalizia tu.
ungemalizia tu.
sisubutu.
Kwani ni dhambi?
Kwa nini kuna shida?
Sipendi tu.
Ni dhambi.
Ila linakuja kuja.
Linakuja kuja.
Walikuwa wako vizuri sana kipindi hicho. Kipindi cha tatu, kipindi cha kwanza wameshatunyosha bao 3-0.
Kimeisha kipindi cha kwanza wanaongoza
Wanaongoza bao
3-0.
Mbona kama ubaya ubora unarudi?
kwa sababu walikuwa wako vizuri na wakashindwa kutuheshimu. Kipindi cha pili Owino anaweka, Cedric Kaze anaweka. Sio Cedric Kaze. Kaze nani? Alikuwa ndo jina lake la pili naye ni Kaze. Burundi mmoja hivi, naye alikuwa center back. Umeona akaweka. Atatu alifunga nani huko?
Wakuya sawa.
Kumbuka.
Lakini tatu zimewekwa.
Tatu zikarudi. Kwa nini zilirudi bao tatu? Kwa sababu hawakuwa na discipline ya mchezo. Kwa hiyo essence ya kwamba timu bora huwa inapoteza ni kwa sababu inakuwa haina nidhamu ya mchezo. Na sisi kwa upande wetu tunaingia katika huu mchezo tukiwa na discipline ya hali ya juu ili tuweze kunufaika na ushindi.
Zile tatu zilivyokombolewa zile, ungekuwa wewe ndio semaji.
Wangetafuta pa kubebea.
Yaani wamewaongoza, mmerudi, alafu ni Simba ya kujitafuta, ilikuwa bado sio hii ya kina Mukwala.
Mmerudi mkaongoza. Sio ametoka hapa.
Wangelala na viatu siku hiyo.
Mungu bwana. Lakini itarudi tu.
Itarudi? Semaji? Le busu la jana halijaleta tafrani nyumbani.
Nyumbani wapi sasa?
Kwa mama semaji. Maana kuna siku ulikuwa unajua ukasema nikisifiaga vile mama anawakaga nyumbani. Bi mkubwa yani.
Lebusu ni hatari. Na nyinyi mmelikata.
Yaani kama lilivyo.
Alafu mkali crop.
Yaani nilikuwa natamani niwe na namba yake nimtumie, niambie oi.
Nyie mlio crop ndo mmeleta shida.
Mmeleta balaa.
Nilitamani nimtumie inbox.
Ila mama semaji anaelewa kwamba Simba kuna vitu, anaelewa.
Shida sio busu.
Kwa anavumilia.
Na inataka moyo kufanya kazi na wadada wa Simba.
Na wadada wa Simba.
Hatari sana.
Wanachanganya vibaya mno.
Ulijiteteaje jana semaji?
Na nijitetee nini sasa?
Vitu viko hadharani. Nilitamani nimtumie mimi WhatsApp.
Akiondoka nyumbani kwangu na kuoa wewe.
Unakuja wewe.
Onyo wanampa.
Na yeye si mke wa mtu.
Mimi mke wa mtu semaji.
Tutanyang'anyana.
Utaweza?
Tumalizie.
Semaji, wengi wana hofu. Abdulrazak Hamza, vipi hali yake kwa sasa?
Abdulrazak Hamza rasmi ameanza mazoezi hii leo. Ni jambo la kupiga makofi okwi. Yes.
Bwana Ubwela unaanza kurudi taratibu.
Chuma kimerudi.
Kijana aliumia akiwa na timu ya taifa, ni nyama za paja, lakini jeraha lake alikuwa kubwa sana na madaktari wakashauri aende akapumzike kidogo, na baada hapo ataanza mazoezi. Kwa leo hii Jumatatu hii Nyerere Day, Abdulrazak Hamza ameshaanza mazoezi na kikosi na walimu wataangalia progress yake mustakabali. Je, kijana atakuwepo ama hatakuwepo? Lakini katika eneo ambalo Simba Sports hatuna mashaka hata kidogo ni eneo la backline. Kama hayupo Abdulrazak Hamza, Inspector Karaboue anadabu hapo.
Tayari.
Kuna
Yani safari hii ni ubaya ubwela into practical.
jana tuliona Mashaka na alipata injury, mna taarifa zake zozote?
Bado communication baina ya timu ya taifa na Simba Sports haijafanyika, kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa.
Bado. No. Tumemaliza.
Tunashukuru semaji.
Mmeridhika?
Hamna mwingine.
Kwa sababu zimebaki siku 5 hizi, tutaendelea kukufuata.
Tutaendelea.
Tutaendelea kuhojiana eh?
Tunaamini mengine yatakuja
Kabisa kabisa. Yatakuja tu.
Na tukuache.
maana una vibe, semaji una vibe kweli yani.
Na tukuache.
Mimi ninapoelekea kwenye dabi kwangu inakuwa kama sherehe.
Usitukimbie.
Yes.
Haijalishi matokeo yapoje ya nyuma.
Inakuwa kama sherehe hivi. Kwa hiyo nakuwa nina furaha nyingi vibaya mno. Kwangu mimi football, hasa mechi hizi kubwa, ndio mechi ambazo nazipenda vibaya vibaya. Kwa hiyo kwanza naona siku haziendi ndugu zangu.
Acha utani.
Jadi anasema siku hazigandi eh? Tunamshukuru Mungu leo 14 imepita, tukilala tukiamka 15, 16, 19 hii
Hiyo dozi ya fire.
Kuna watu wameomba mechi isogezwe mbele semaji.
hapa. Sisi tunaomba urudi nyuma.
Semaji la mwisho kabisa. Inasemekana dabi hii unaizungumza kwa heshima kweli yani, na unasema tunawaheshimu, tunawaheshimu. Kama wanasema kama umeingia hofu hivi, kama vile unaingiza watu kwenye mtego, lakini wewe mwenyewe pia kama una kahofu hivi.
Kama unaingiza kwenye mtego hivi. Unaingiza kwenye mtego. Alikama anakuambia aingie kwenye mtego. Unamuingiza kwenye mtego.
Wanasema una heshima sana.
Ni mheshimu nani sasa?
Unawajaza.
Young Africans.
Mimi ni mheshimu nani?
Young Africans wanasema yani unajihami mapema ili
Unaita wakubwa wenzio.
Unaitwa kubwa wenzio nini?
baadaye usiseme.
Ni kwa sababu hawajazoea ku nani?
Kuitwa wakubwa.
Kuitwa kubwa.
Kweli? Sio kwamba unajihami.
Unajua mentality zao ni za chini.
Kama hujazoea kuitwa bosi.
Sio kwamba unajihami.
Yeah, muda kutabusa unaona kama anataka kutukana hivi.
Asante semaji.
Asante, nashukuru bwana.
Semaji.